Arĩa makoretwo magĩũka mũciĩ ũyũ kũrehe mahoya, kũrehe rũkũ, kũrehe mũcumarĩ na kũũmĩrĩria nyina wa Njeri na ciana ciake. Ngai witũ akũhe hinya, akũgirie maithori na ũrĩa tũraririe wĩyũmie. Na ciana ciaku ũrĩa ndĩramwĩrire mũikare na maitũguo, mũmũikarie na mũmũnyitĩrĩre, na Ngai amũteithie ona inyuĩ mũrĩrũgama rĩtwa rĩu rĩa Mwalimu Karaba rĩtũre. The late Senator Mwalimu Karaba was a great friend of mine. He was a principal at Kianyaga High School where I went to school. He was a principal at Kagumo High School where he did a wonderful job. He was a very great friend of my former principal, the late Colonel Dombe, and he has always come to my home when we have had challenges. So we are here to mourn a great man. And I told Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, we were in Wote, and people from Kirinyaga, which is my second home. Your Excellency, I've spent 10 years here in this county. I was in Kianyaga High School from 1 to 6. I was a district officer here for 3 years. I have land here, I have property, I have many friends. So the people called me, maranjĩra mũgumo wa Kirinyaga nĩ wagũa na no nginya njũke mũthuri ũyũ agĩthikwo. Gĩtikĩo twagĩũka na twagĩkena tondũ na mũtongoria witũ mũthamaki witũ nĩ agĩũka Uhuru wa Kenyatta. Nĩ mwakena? Eh? Nĩ mũramũmicĩte mũno mũno? Nĩ ndona ũrĩa mwambarũrũka oka. Your Excellency, mimi sita one term katika kanisa. Najua hii one term imeleta shida. Mpaka sasa kanisani tunasema one term. Tunataka tuseme huko nje utusamehe, baba askofu. Ni vile maneno iko. Nĩ kwanyitanire andũ aku nĩ tuonire ũru. Tuonire ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Naona ni ngauga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Rais wetu ulipoondoka, mambo ya capitation ambayo ilikuwa inakuja kwa shule, wazazi wanakuwa hawana shida. As we speak today, watoto wako nyumbani. Walimu wamefunga shule mapema. Ile NHIF ulipanga ilikuwa na kaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta hiyo SHA. Inaitwa SHA, SHU, SHI. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Tumetoka hapo, mambo ya 100% transition ulipanga. From primary school to high school is a big challenge. So kelele iko kila pahali. And tunajaribu where we can kusema hiyo maneno.
Juzi nimesema hii SHA
Nimepata habari ita collapse within 6 months. Na nikaomba mahospitali wachukue pesa yao so that ikisambaratika mahospitali yetu isikuwe na shida. Huyu waziri anapiga kelele. Ile maneno nimemuuliza ajibu, hataki kujibu. Anasema ati tunapiga kamari. Mimi nauliza wewe Waziri Duale, ukiiba pesa ya SHA,
Wasomali walikuwa hapo? Ukijenga mall huko Yaya Center na ingine Karen, Wasomali walikuwa pale? Ile pesa yote mmechukua ya SHA ni wewe. Usiingize jamii ya Wasomali kwa shida zako. The Somali community is an honorable community that does business in this country.
Don't drag the community in your challenges. The question I asked you, Duale, is can you confirm ile inaregulate SHA is domiciled in Dubai or not? That is a question. Inafanyiwa Dubai, inalipwa 600 million. Can you answer that question? Platform ilionyesha pesa ya SHA ewe. Why did you stop it? Can you bring back that platform so that Kenyans can monitor hii pesa ya SHA inaenda namna gani?
Na ndio hii Nairobi Hospital ilitaka kuibiwa because walijua wakiiba Nairobi Hospital, kwa sababu ni hospitali kubwa ya matajiri, pesa ya SHA ipitie huko, hakuna mtu atakuwa suspicious because it's a big hospital, it can be paid in billions and there will be no suspicion. So those are the issues of the day, na sisi tunataka tuseme we are determined, na vile tumeulizwa hapa, it is true, tumekubaliana kama ni Martha Karua, kama ni Muturi, kama ni Wamalwa, kama ni Matiang'i, kama ni Kalonzo, kama ni Riggy G, tunataka candidate mo hau niho muri, hau niho muri. And let me just, so that I call Your Excellency to come and address these people. Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano, wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you, Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact, you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. When myself, I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu, tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So sasa na ni jamaa aliingia katikati yetu. Na Bishop, hii mambo ya Biblia sijui tutafanya nini. Unajua sisi wa Kristo, mtu akija na Biblia aseme ameokoka, aseme mwathani agoocwo, tunasema amina. That is how we were conned, all of us. Jamaa alikuja na Biblia tukiuga atia? Lakini rais wetu, najua saa ingine mimi najilaumu ya kwamba nilidanganywa na nikapoteza watu wetu, na ninajilaumu, lakini najipatia nguvu. Ninasema kama mabishop walidanganywa, mapasta, mareverend, hii Riggy G mtu ya Munyoro ni nani? Eh? Si ndio? Ni mwatũrekeire andũ aitũ? Nĩ mũtiatũrekeire? Twahĩngĩcirwo na kĩrĩkanĩro. Sasa hii mambo ya Biblia, Bishop, utusamehe. Hata mtu akija na Biblia siku hizi hata hatufungi macho, tunaangalia. Because tulipata shida kwa kuamini Biblia. I want to tell our people, andũ aitũ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, huyu jamaa amejaribu kugawanya mlima, na ndio mimi niko na vita na yeye. I can. You know what we did in 1992. Matiba akasimama pande ile, Kibaki akasimama pande ile, Moi akapitia katikati. This vote of ours can only be useful to this country and to us as the mountain people when it is one. So Wameru, Waembu, Wakikuyu, sisi zote tuko kitu kimoja. Now we have even gone a step further, Your Excellency. Tumeanza kutafuta our cousins. You know, shida ikija unatafuta familia. Katibu watu waitu. Sasa kuzo wetu Kalonzo, kuzo wetu Matiang'i, kuzo wetu Wamalwa. Sasa tunaelekea kutafuta Mijikenda. Tunatafuta mashemeji wetu wa Masai. Haya, Orengo ndio huyu amekuja. Anasema ati sisi ati tukue na shida na Wajaluo. Tukue na shida gani? Shida imekuwa katikati ya Wajaluo na Wakikuyu for many years. President Uhuru Kenyatta has addressed it in a very big way that for the first time 1.3 million people at the behest of President Uhuru Kenyatta voted for Raila Odinga, which means ile differences yetu inaendelea kupungua. Na mimi niambie akina Junet, mnatukana Uhuru Kenyatta. Wewe Junet, kwanza ulipewa pesa ya agent, I was there, ukakuja ukanegotiate na Ruto, akakwambia ukule msikuwe na agent, mkashindwa. Sasa mna blame Uhuru, Uhuru alimpatia nyinyi maneno yenu. Si walikula hiyo pesa? So the President Uhuru Kenyatta did a great job in bridging the differences that were there between us and the Luo community. And it is upon us there, because Uhuru is retired, to take it further. James Orengo, tunataka tukae na nyinyi. We are one people. Na sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote.
Finally niseme hii uchaguzi inakuja itakuwa kama ya 202. It will be a 202 moment. When we lost to Mwai Kibaki and President Kenyatta is here, and we sat and we knew we will lose, and we encouraged him to go to the ballot because of the future. Ajitengenezee jina. Lakini once there was one candidate, we knew we were going nowhere. Kasema kaa kwa debe utengeneze jina. But what happened in 2000 when we realized they were mobilizing 41 against 1, you shelved your ambition for presidential seat and backed Mwai Kibaki. And we came as one. That is the situation we are in today. Ndio mimi nilitafuta kondoo, nikaenda kutafuta dada yangu Martha. Tukasikizana. Nikatafuta Muturi, nikatafuta kila mtu. Hapo ndio tuko. I want to confirm for the avoidance of doubt. If we agree it is Matiang'i, kura yote ya Mlima Kenya itaenda kikapu ya Matiang'i without any division. Tukisikizana ni our sister Martha Karua, kura yetu yote itaenda kwake as one. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka wa cousin atapata yote. Na tukisikizana ni Riggy G, si ni yote? So let our detractors know today that nobody will divide this mountain. Nobody can come between us and President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my older brother, is my kinsman, and my longtime friend. Those who are politics of yesterday. Rais wetu, niambie watu ya Kirinyaga, all the governments that have succeeded imesaidiwa na watu ya Kirinyaga. Your father, the late Mzee Jomo Kenyatta, succeeded because he had two men, Geoffrey Kariithi as head of public service and James Kanyotu as the director of intelligence. Kenyatta akafaulu. When Moi came, akajua siri ya kufaulu ukitaka kuunda serikali. Akatafuta JS Mathenge as PS Interior na akatafuta Philip Ndegwa as economic advisor from Kirinyaga here. When Mwai Kibaki came, akatafuta huyu Matere Keriri as controller of State House, as director of intelligence, na akatafuta Stan hapa alishikiliwa na huyu Karanja Kibicho pale katika Harambee House na Njiraini akiwa pale KRA. Why Kasongo has failed? Nilijaribu kumadvise akakuwa kichwa ngumu. Nilijaribu kumwambia akauliza mimi ni mkabila. Wewe ni mkabila, hii watu yenu, watu yenu. Nikamwambia ukitaka kufaulu leta watu ya Kirinyaga kwa serikali. Akakataa. Ameanguka hajaanguka? So my promise to the people of Kirinyaga, because mimi nitakuwa kwa hii serikali inakuja in one capacity or another, either as president or something else. Serikali yetu ndio ifaulu, itajaa watu ya Kirinyaga ndio tuweze kufaulu. My sister, kuja ualike rais wetu.
Amesahau kusema Kibaki akafaulu akiwa na Martha Karua. Hiyo umesahau wewe. Ukiniona hivyo ujue mimi si mchezo. Na mimi naonanga mbali na hii macho yangu kubwa. Sababu sijawahi kukaribia Kasongo tufanye kazi na yeye.
Ukitaka usidanganye tena, tuendelee pamoja vile tumeendelea. Nitakuonea ni nani ako na dosari nikiwa mbali. Na ni kwa nini tulifaulu 2000, I mean 202? Ni sababu tulikuwa na wabunge wengi zaidi. KANU ilitimuliwa kutoka wabunge zaidi ya 120 to a mere 12 members of parliament. Tukikosa kuungana, ndivyo kwa kila kiti tusimamishe mtu mmoja, na ndivyo hiyo kura ya one term ijaze bunge la kitaifa, ijaze watu wa one term, kwa kaunti ijaze one term. Tutampatia nafasi ya kufanya mahesabu ya Chebukati. Ukitaka kufunga mlango, kila kiti tusimamishe mtu mmoja, but with free and fair nominations. Hiyo ni siri moja. Ya pili, Shida hizo zote tuko nazo za pesa na wizi ni sababu hatufuati sheria
tena. Alipoweka Biblia chini, aliweka sheria za Kenya wapi? Chini. Tunahitaji serikali itafuata sheria na kufunga wezi wote. Rasio mali ya Kenya iwe ni ya kutumikia Mkenya. Na ndivyo tunasema tunajipenda ya kutosha. Kuweka ambition zetu kando, tuweke Kenya mbele. Sababu tukikosa kufanya hivyo, Kenya yetu ndio itazama. Sasa sitaki kuendelea sana, ni kusema rafiki, he was a very generous man. His generosity extended to his entire family. I want to say that his wife, my dear sister Charity, as generous as the husband, because I've known her. I want to say his children as generous as the father. When I met him in the US last year, when he had gone to visit Njeri and the husband and the others there, he extended his generosity by inviting me to the house of Njeri, and Njeri hosted not only me. I asked her, can I bring my friends from Uganda? And I went there with Bobi Wine's people. May he rest in peace, and may you continue in his great traditions. To my brothers in the opposition, thank you so much for honoring us by coming to bury our brother. To Gachoki Gitari and other people in the opposite side, Karaba brought us together. Tugire mundu ni witu, arari murata witu ithuothe muoyo na tukumuthika turi ithuothe. Nikio murona twikarite ugu twikarite. Ta ni tuceranie kuroka undu tungiaria tugie na unity. Na Kirinyaga ikorwo ĩ kindu giki na Kenya ikorwo ĩ kindu As the fourth president of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
Asante sana, asante, nimeshukuru. Na tuketi, nashukuru sana. Mama Charity na watoto wako na wajukuu na familia nzima ya marehemu rafiki wetu Daniel Karaba, my Lord Bishop na clergy yote ambaye mmekuwa hapa na mmeandaa ibada ambaye ya kumsindikiza mwenzetu, viongozi wote ambao mmetoka sehemu mbalimbali kuja pia kuungana na familia ya ndugu yetu. Kwanza ni kutoa rambirambi zangu za dhati kwako Mama Charity na watoto wako na familia yako yote. Mmepoteza baba, mmempoteza kiongozi wa familia yenu, lakini tunajua
Hiyo nafasi ambaye ameiacha, na kwa sababu nyinyi ni Wakristo na waamini ya kwamba mwajua ya kwamba pahali ambapo amewacha hiyo shimo, Mwenyezi Mungu ataijaza,
atawarehemu na atasimama nanyi, na sisi kama marafiki wake tutasimama nyuma yenu. Urafiki wetu utaendelea kwa sababu pia urafiki wa Karaba
ulikuwa ule urafiki wa dhati.
Mheshimiwa Karaba hajatumikia taifa hili kama mwanasiasa of the people, sio mwanasiasa wa arejetaga ateti, eh? Alikuwa kiongozi kutoka aanze akiwa Kiongozi wa elimu katika maeneo mbalimbali ya taifa letu la Kenya. He left an indelible mark. Akiwa mjumbe hakubebwa juu juu na mambo mingi. He was a practical man who realized that he was there kuhudumia wananchi ambao walimchagua. Akiwa senator hivyo hivyo. Mimi mwenyewe wakati nilikuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya, one of the strong voices, na ujue wakati hiyo tulianza ilikuwa mwisho wa mkondo wa my first term, kuhakikisha ya kwamba we have 100% transition from primary to secondary. My brother Karaba was one of the advocates that was constantly pushing that agenda, saying that education is a right for every child in this country until he reaches an age of maturity that he can either proceed to university or be able to stand on his own two feet. Lakini mtoto hatakikani kuwa anazunguka zunguka huko baada ya form 4, bado ni mtoto na hako kwa shule. I thank you for that, my brother, and I'm glad we managed to achieve what we did. Kwa hivyo tuko hapa kusindikiza rafiki na tuko hapa kusindikiza kiongozi, na tunaamini ya kwamba vitendo ambavyo unavitenda ukiwa hai, hizo vitendo Mungu anaziona, na tunajua Mungu amemwekea pahali pake pema kwa sababu ya yale ye mwenyewe aliyatenda akiwa duniani hii kuhudumia watoto na wananchi wa Mungu. Kwa hivyo niseme ulale salama ukijua ya kwamba vitendo vyako vitaendelea kuonekana na sifa yako haipotei, sifa yako itaendelea kusikika na utaendelea kuwa somo kwa wale wanasiasa wengine ambao wanang'ang'ania kuwa viongozi, kwa sababu kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Ya, wanasiasa ni wengi, viongozi ni wachache. And I want you to know that difference. Andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ndikwenda kwaria maingĩ niĩ. Tondũ ona njikarĩte haha ngwĩrwo nĩ niĩ ndarehe athuri, ngwĩrwo nĩ niĩ ndarehe athuri aya othe. Nĩwona Orengo ndiũĩ kũrĩa oimire. Ona Karonjo niĩ ndĩramuonaga TV-inĩ kamba-inĩ na kũrĩa na arĩa angĩ. Ona brother ĩno yakwa wa Mũnyoro ndĩreciragia marahũra siasa na ngugaga niĩ ndĩgũkorwo ndĩ gũkũ na my sister Martha tu ithuĩ. Mũirĩtu waku akĩhinga nda ũtũraga wĩigĩrĩirie hau atĩ ũyũ wetereire akagũrwo nĩ mwana mũthomu kana atĩa. Wĩ reke nginyie hau. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? No mũtongoria nĩ mũndũ ũmwĩraga ma gwĩ kwega kana gwĩkũ, ona angĩkorwo rũhuho rwa siasa rwaroraga kũngĩ rũtongoretio haha nĩ Riggy G na kũu naguo na matiramenya nĩ rũhuho, nĩ rũhuho ũguo. Karaba akiuga niĩ ekũrũgama imara harĩa ararũgama na kĩhoto gĩa nĩguo, na akiuga ona mwamũrega we ndegwĩka atĩa, ndekũmaka ya tondũ nĩ ekwĩra andũ ake kĩhoto, na kĩhoto kĩu rĩ nĩ kĩonekete kana gĩtionekete? Kĩonekete. Ateti.
Mwĩhũge. Ciari andũ mekũmũhe kĩrĩra kahora kahora, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũthondeka bũrũri na andũ kũnyitanĩra hamwe. Na niĩ nĩ njiguire Kabanja wa Kĩbico akiuga ainũkire gĩcagi athikagĩrĩria ground. Ona niĩ ndacokire gwitũ Icaweri, na niĩ no ndĩrathikĩrĩria ground. Na ground ũrĩa ndĩraigua rĩ, marenda andũ makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ? Me kĩndũ kĩrĩkũ? Nĩguo ũhoro wa ũkarĩ wa itĩ rĩ, matirenda kũigua. Mwarĩ nacio, tigai gũte kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ, kĩrenda mũmatongorie ngoro. Na ndiũĩ nĩ itũmi irĩkũ mwarĩ nacio ho ya makinye the kingdom of God through his son Jesus Christ. No maũndũ ma thĩ ĩno rĩ, tigerai atongoria arĩa moĩ maũndũ ma thĩ ĩno, o mũndũ arute wĩra wa mũtigoke gũtũhĩngĩca rĩngĩ. Ndagũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno, mũreke andũ marute wĩra wao kũringana na kĩhoto kĩa mathĩna marĩa menao gũkũ, mũtikamate rĩngĩ. Rĩu tondũ niĩ njaragia ngacoka ngatinda kiumia kĩgima ngathĩti-inĩ ngĩhũrwo na ngĩrumagwo rĩ, na ndirĩ mũteti wakwa wa kũndetera rĩ, niĩ nguga andũ a Kĩrĩnyaga mwĩyũmie nĩguo mũnyitane. Noguo ndĩraigua ground mũnyitĩrĩre o hau ndĩraigua niĩ tondũ no kũigua ndĩraigua nĩguo o ũrĩa mũgathura rĩ, niĩ ngakorwo harĩa Icaweri, niĩ no gũtirĩ na thĩna niĩ nĩguo. No mwahĩtia nĩ ũhoro wanyu. Na inyuĩ atongoria ndamũthaitha mũtige gũtuĩka ateti, mũtuĩke atongo. Be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. They don't want politics. They don't want insults. They don't want. They want direction. Yeah? They want direction. They want leadership that will see them through to the other side. Kana ini atia? So, our country needs unity in order for us to have peace, in order for us to have stability, in order for us to have progress. A country needs leaders of integrity, leaders who are principled, who are there to serve their people. Because by serving your people, by extension, you're serving your God. They don't want leaders who serve themselves. Kwa hivyo tuache selfishness kidogo na tujue lengo letu ni kuhudumia wananchi hawa ambao wako mbele yetu na Wakenya mzima. Na mimi nashukuru kwa sababu Kenya hii tuungane. Unajua hivyo ndivyo mimi na Raila tulikuwa tunataka. By the way, niĩ na Raila tutiarĩ na maũndũ maingĩ. Our biggest job, what we really desired, was for this country to be united, to be together, to be led by policies and principles, not by tribe, not by ethnic bitterness and hatred, but to be united, because it is that that will take out for us the true form of what Kenya means. Na ndipo naona watoto wengi siku hizi rika rĩrĩ inyuĩ ndĩrona nĩ mwĩyũmĩtie na mũkang'athia biũ. Ng'athiai. Yeah? Yeah, musi andũ matiĩte tigũtinde atĩ thiĩi na gũkũ, thiĩi na gũkũ, ke ciringi 10, ke ciringi 100, rehe kĩbandĩ, rehe kĩ. Eh? Mũcarie atongoria. Rĩai, ndikũmwĩra mũtikarĩe.
No mũndũ wa gũkwĩra atĩ rehe gĩtambulisho kana rehe kandi ya kura rĩ, ũcio mwĩre ĩhĩ, rehe igana rigana nĩ nguoya nĩguo no kura nĩ niĩ ngamenya ũrĩa Ngai ĩ mũndũ ndaregaga indo cia burĩ ciarehwo rĩai nĩ cianyu, no mũndũ ndakendie kĩ githĩ tiguo? Reke nginyĩrie hau, ndikwaria makĩria. Ngai aromũrathima andũ a Kĩrĩnyaga, Ngai aroikara na inyuĩ, na no tũrĩũkaga tũgĩceranagĩra maingĩ na maingĩ, na inyuĩ mũkĩhĩtũkĩra na hau mũgĩthiĩ na gĩcuka. Karibu Ichaweri, asante sana.
Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ.
Ni yote. So let our detractors know today that nobody will divide this mountain. Nobody can come between us and President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my older brother, is my kinsman, and my longtime friend. Those who are politics of yesterday. We are in different times. Finally, watu ya Kirinyaga, why we have a problem, rais wetu, niambie watu ya Kirinyaga. All the governments that have succeeded imesaidiwa na watu ya Kirinyaga. Your father, the late Mzee Jomo Kenyatta, succeeded because he had two men, Geoffrey Kariithi as head of public service and James Kanyotu as the director of intelligence. Kenyatta akafaulu. When Moi came, akajua siri ya kufaulu ukitaka kuunda serikali. Akatafuta JS Mathenge as PS Interior na akatafuta Philip Ndegwa as economic advisor from Kirinyaga here. When Mwai Kibaki came, akatafuta huyu Matere Keriri as controller of State House, as director of intelligence, na akatafuta Stan hapa alishikiliwa na huyu Karanja Kibicho pale katika Harambee House na Njiraini akiwa pale KRA. Why Kasongo has failed? Nilijaribu kumadvise akakuwa kichwa ngumu. Nilijaribu kumwambia akauliza mimi ni mkabila. Wewe ni mkabila, hii watu yenu, watu yenu. Nikamwambia ukitaka kufaulu leta watu ya Kirinyaga kwa serikali. Akakataa. Ameanguka hajaanguka? So my promise to the people of Kirinyaga, because mimi nitakuwa kwa hii serikali inakuja in one capacity or another, either as president or something else. Serikali yetu ndio ifaulu, itajaa watu ya Kirinyaga ndio tuweze kufaulu. My sister, kuja ualike rais wetu.
Excuse me, excuse me.
Amesahau kusema Kibaki akafaulu akiwa na Martha Karua. Hiyo umesahau wewe. Ukiniona hivyo ujue mimi si mchezo. Na mimi naonanga mbali na hii macho yangu kubwa, sababu sijawahi kukaribia Kasongo tufanye kazi na yeye.
Ukitaka usidanganye tena, tuendelee pamoja vile tumeendelea. Nitakuonea ni nani ako na dosari nikiwa mbali. Na ni kwa nini tulifaulu 2000, I mean 202? Ni sababu tulikuwa na wabunge wengi zaidi. KANU ilitimuliwa kutoka wabunge zaidi ya 120 to a mere 12 members of parliament. Tukikosa kuungana, ndivyo kwa kila kiti tusimamishe mtu mmoja, na ndivyo hiyo kura ya one term ijaze bunge la kitaifa, ijaze watu wa one term kwa.